Mohamed Salanga, mwalimu wa ujasiriamali kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuja kukuthibitishia kwamba elimu ni gharama ila haifiki gharama ya ujinga. Leo nakuletea utengenezaji wa sabuni za miche almaarufu gwanji au sabuni za mkaa au sabuni za magadi, inategemea na mazingira ambayo unayataja. Leo nakuletea utengenezaji wa sabuni za magadi. Tunaenda hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Usisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube. Hii hapa ni moldi yetu ambayo tutakwenda kutumia katika utengenezaji wa sabuni yetu. Asante sana. Subiri hatua zinazofuata. Asante. Kwanza kabla ya yote tuna maji yetu haya hapa ambayo tunaenda kuchanganya caustic soda. Ukishachanganya inakuwa caustic solution, ambayo caustic solution inatumika katika utengenezaji wa sabuni yako. Kwa hiyo mimi nimeshaandaa maji yangu haya hapa, naomba cameraman ukaribie ili tuweze kuona jinsi gani tunaweka caustic soda.
Nasema sana.
Hii ndio caustic soda yetu, unatia kwenye,
Naona natoka kwa
jitahidi kutia kwa uangalifu, maana hii inawasha. Ukitaka kujua vipimo gani ambavyo vinapatikana utatufuata WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea hapo. Pia tuna kitabu chetu kinaitwa Sunrise Ujasiriamali Unalipa, kina masomo 60 ambacho utalipia shilingi 6,000 tu na tutakutumia. Ni mfumo wa soft copy, tunakutumia kwa email au WhatsApp. Unakoroga kuelekea upande mmoja. Kuwa makini, haya maji yana joto la kutisha, joto kali sana. Kuna moja ile tumeliweka kama libonge fulani hivi. Kwa hiyo lile mpaka kesho litakuwa tayari limeshayeyuka vizuri. Kwa hiyo hii ukisha ikoroga hivi utaiacha kwa masaa 24. Lengo la kuacha masaa 24 ili iweze kupoa tu na tuweze kuendelea kwa hatua zingine ambazo zinafuata. Ni mimi mwalimu wako Fasadi Mohamed Salanga, napatikana Facebook Fasadi Salanga wa Sunrise, napatikana Instagram Sunrise TZ.